Siwema, hadithi ya moyo.
Umeenda wapi? Kuzoea jamani, umekuja tena tangu ndijua utakuja. Nakumisi mke wangu jamani. Ya Mungu, naomba unisaidie mke wangu arudi, nakuomba, nimemisi. Shazoea mke wangu, nikiamka natandika kitanda, sasa mimi ndo natandika mwenyewe. Wangu nimekumisi, nisamehe kama kuna mahali nilipokosea. Nimejifunza, nitakuwa mume bora na kuahidi mke wangu, naomba urudi. Manguo yote haya nitakuwa na nani? Japokuwa ni za kwangu, lakini nishazoea. Mke wangu unanifulia, nikirudi na chafua nguo zote hizi nitafua na nani jamani, mke wangu? Nakuomba, naomba Mungu msaidie mke wangu arudi. Nimemisi jamani, mimi sijui nitaanzia wapi. Asubuhi mimi naamka, sijui nitasaidiwa na nani, sijui maji atachotwa na nani nikaoge. Mpaka naona na mimi nimekuja duniani kuteseka tu, mimi nimekuja duniani kuteseka. Kwa nini? Kwa nini mke wangu umekuja kunitupa huku? Si ungeniacha tu huko mjini? Wai, kwa nini jamani? Mungu nisamehe nilipokosea mimi. Nguo zote nafua na nani? Mimi sijui nitakunywa chai na wapi? Nishazoea kulemewa. Mungu nisaidie basi, nipe akili na mimi nikatafute.
Umenivunja mbawa, ona nimeshindwa kupaa. Tumekuwa koroboi na maji hatupatani. Basi wafanya istighfai, maana mimi huku sifai, napumulia mipira. Director Shasibu, wanaharakati family, Siwema, hadithi ya moyo. Siwema alikuwa mke wa ndoa, alipenda sana, moyo wake safi kama doa, lakini mume wake alibadilika ghafula. Akaja na plani, moyo kawa na mashaka, akamwambia baby, kuna dili
Wewe, mume wangu, naona mawazo hivi.
Hamna mke wangu, unajua kuna kitu nikifikiria. Mimi nimeona kuhusu ile swala nilokuambia kuolewa na rafiki yangu ule Zablon.
Tuachane nalo tu. Unajua kwa nini? Unajua mimi mke wangu, mimi nakupenda sana. Alafu sitaki kufanya kitu ambacho wewe kitakuja kitakuumiza. Sitaki kukuumiza. Ni maana tu ili swala la kuolewa naye liishe tu mke wangu. Tuteseke tu hivyo hivyo, labda Mungu atatugea njia nyingine.
Mbona mimi nimekubali mume wangu kuolewa naye?
Wewe
Hey, nimekubali kwa sababu ninakupenda mume wangu, sitaki kukupoteza. Naamua kufanya hivi kwa maisha yetu ya leo na baadaye tukiwa na watoto.
hivi unachoongea nasikia au nimelala naota?
Ha, nimekubali
Kweli?
kweli eh.
Kweli umekubali?
Mm.
Ah.
Mke wangu, mke wangu, ni macho yangu, ni macho yangu kweli mama. Mama umerudi jamani, umerudi mamangu. Ulikuwa umeenda wapi mama?
Nilikuwa hata sijaenda mbali, nilikuwa nimeenda kukaa kwa mama mwenye nyumba, maana wewe nilikuwa naona unanitesa sana, ikabidi nikuache, na sio kama nilikuwa sikufuatilia, nilikuwa nakufuatilia. Hata ukiwa Forodhani nilikuwepo, nilikuona.
Hebu gusa hata mapigo yangu ya moyo yanavyoenda. Nilikuwa nahisi nakufa jamani. Nimekuzoea mke wangu. Naomba leta kwanza nikupokee begi. Eka mamangu. Aya, ongea sasa nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi nimerudi, na sio kama nilienda, hata sasa sikuenda mbali, nilikuwa tu nakupima.
Ulitaka kuniua mwanamke, ulitaka kuniua. Na kuapia kwa Mungu nilikuwa naenda kufa mimi. Naomba basi hata ukae mke wangu, nakuomba. Naomba upumzike jamani. Leta nikupepee jamani. Leta nikupepee. Umechoka huko kulipo mke wangu, pole sana. Pole na kushukuru mamangu, umerudi jamani. Mungu nakushukuru, umejibu maombi yangu kwa wakati.
Basi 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 basi
Mke wangu, jamani, nitakutesa tena kuahidi. Nitakuwa mume bora, nitakutesa tena mke wangu na kuahidi, utakuwa mke wangu nitakupenda.
basi.
Nakuahidi sitakupiga, sitakutesa, nitafanya na mimi nitakuwa nakusaidia kazi, nitaenda kutafuta kazi. Nakuahidi mke wangu, nashukuru umerudi mke wangu, nilikuwa nateseka.
Mke wangu, umekubali kweli? Njoo hapa mke wangu kwanza.
Siwema alikuwa mke wa ndoa, alipenda sana, moyo wake safi kama doa, lakini mume wake alibadilika ghafula. Akaja na plani, moyo kawa na mashaka, akamwambia baby, kuna dili kubwa, ukiolewa na rafiki yangu tutapata pesa ya kutosha. Siwema akasita, machozi yakamtoka, lakini mapenzi.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Matajiri, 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 mabosi kama mabosi, karibu Messi Shop.
Messi Shop sisi ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende tena, hii hapo. Moja, mbili.
Dukani kwetu kuna vinywaji mbalimbali kama Hajos, Four Cousin, Alta Wine, Captain Morgan, Cognac, Magic Moments na juice mbalimbali.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende tena.
Pia dukani kwetu unajipatia maziwa mtindi plain na yogati kubwa na ndogo.
Sasa twende moja, mbili, tatu.
Pia ukifika dukani kwetu unapata keki, apple na ice cream.
Mess Shop tunapatikana Moshi, Kahe mjini, mkabala na sherehe ya Ebanao Petrol Station.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka.
Halo. Vipi Juma? Nimekwambia unitumie milioni 20 toka jana, moja nitumia. Namba nilishakutumia jana hapo. Uniingizie milioni 20 na risiti unitumie kwenye WhatsApp. Unitumie sasa hivi, baada ya mwezi mmoja mimi nitakuja huko. Sasa ifanya mchezo biashara yangu yumbe, tutakuja kuelewana nikisharudi huko. Vipi Martin?
Safi Zabroni.
Upo?
Nipo.
Haya, mbili siku nyingi.
Ah, siku nyingi Mungu anasaidia. Si unakumbuka pale mgawani kuna ile issue tuliongea?
Yule binti.
Ehewa. Ile issue sasa. Ile issue mimi nimeshakamilisha kila kitu.
Tayari.
Tayari kila kitu mke kaka umepata, mke ushapata.
Nishapata kuoa sasa.
Ushapata.
Yeye ana vigezo vyangu vile vile nilivyokuambia.
Vile vile vigezo vyako ulivyoniambia, tabia njema, mwerevu, hivyo vyote anavyo.
Sasa nitampataje?
Kwa hiyo swala kumpata hapo. Si unakumbuka ile chekechea tuliosomaga?
Ile chekechea tuliosomaga.
Sasa pale pale kesho. Kwa majira ya jioni jioni hivi. Wewe ukifika nipigie simu niambie nimeshafika.
Basi sawa. Ila ngoja kidogo.
Unajua bwana Zabroni? Huu uwanja mimi sijui hata hamna watu wanafanyaga mazoezi hapa.
Hebu shika hii.
Wewe ndio wa kwanza kufika kufanya mazoezi hapa.
Nimeona tu nipashe, maana tunajua mjini na tuchazo mjini asubuhi tunapasha tutachukua tizi kidogo.
Bwana.
Onga mwili kuweka mwili sawa kidogo.
No, unafanya zako vitu vyako vya mjini hapa.
Ah, unaweka mwili sawa. Wala kitambi kidogo nini?
Basi siku moja na mimi unifuatiage pale tuje na mimi kidogo.
Kujipunguza punguza. Basi usiwaze.
Ah, basi poa, hamna noma.
Nakupa ni ya vocha. Nikifika kesho nitakupigia.
Basi poa kaka.
Sawa, ngoja niendelee na mazoezi hapo.
Ah, hamna shida.
Haya, poa.
Hai.
Hivi wewe mwanamke una nini? Eh? Nakuuliza mwanamke una nini? Umekuja mimi nikafikiria tabia itakuwa imebadilika, nikishaamka asubuhi nitakuta kila kitu, chai yangu iko hapo, maji ya kuoga, maji ya nini nikaswaki, lakini hamna. Eh? Ndani umeamka hamna shagzaga, kwa hiyo unataka uonekane msafi nje, afu ndani mchafu. Eh?
Kwa kweli tabia ni ngozi.
Unaniambia mimi tabia ni ngozi.
Yaani nimerudi tu jana ukaniomba msamaha, leo umeshachachuka.
Mimi nakuomba wewe msamaha, mimi nakuomba wewe msamaha. Eh? Wewe ulishakuja sasa, na kama umeshakuja, kazi yako ni nini? Kazi yako ni kuniandalia mimi chai na maji. Kwa nini unaniacha mimi ndani, mimi napigwa na njaa, wewe unafagia fagia huko nje?
Sikia sasa nikwambie, nenda katafute hela alafu uje hapa ndo nikupikie hiyo chai na hayo maji. Wewe si ushavaa wewe? Eh?
Si unaona mimi nimevaa nimependeza hivi. Sijaoga wala nini. Yaani nimefanya kuparaza paraza, nimechukua kitambaa nimejifuta, afu na maji hapo. Kazi yako ni nini wewe? Kazi yako ni nini?
Wafu nikikuangalia usiniwekee kimdomo mdomo mimi. Nakwambia ukweli kabisa. Maana leo nitakupiga ngumi ambazo hazieleweki.
We
Kwa wewe
shika mdomo huo. Sawa?
Huyu mwanamke mimi nitamuua, mimi
Nipo hapa, nipige. Nipige.
Unajibisha nini? Pumbavu umekuwa. Kaone vile. Yaani nyamaza. Yaani wewe unakunijibisha nini? Eh? Wewe mimi nakutoa kwenu huko unanilia kule chimba mavi kule mimi nakutoa. Unakuta malani unaona unanijibisha mimi? Una akili pumbavu. Naenda hivi, nikirudi nikute kila kitu kiko tayari. Umeshakuja hapa na hapa huondoki. Yeye sasa ukisha ukisikia ni mtego wa mambo umeingia ndo leo. Mambo akikukamata hivi achi.
Kwani nilivyoondoka ulijua? Nenda baba.
Nimeshaweka masniper kila mahali. Ukionekana tu kuna vunjwa mguu narudishwa hapa ndani utakaa hapa. Mimi naenda hivi, nikirudi nikute chai, ni maji ya kuoga na kila kitu. Ona wako afu nione kila siku nanjibisha.
Sasa tuone utakuta maji kama nimeweka wala chai. Yaani nilijua nikirudi ndo nitakuta mambo yako sawa. Ndo kwanza yameongezwa ukali. Sasa huyu dawa yake ni moja. Yeye kachachuka, mimi nitagaduka.
Karibu mzee.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba binti, ujambo?
Jambo, karibu.
Huyu Martini nimemkuta hapa?
Hapana, hujamkuta. Atakuwa ametoka. Jua ameenda Forodhani.
Basi kama atakuja ambie mzee Shayo mwenye nyumba hii alifika hapa.
Sawa.
Hebu subiri kitu kimoja binti. Huyu kijana na wewe mnahusiana nini?
Mimi ni mke wake.
Mke? Oh. Basi sawa, usisahau ujumbe wangu binti.
Ah, karibu.
Asante, mchana mwema.
Na kwako pia.
Haya.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Director Shasibu, wanaharakati family, Siwema, hadithi ya moyo. Siwema alikuwa mke wa ndoa, alipenda sana, moyo wake safi kama doa, lakini mume wake alibadilika ghafula.
Akaja na plani, moyo kawa na mashaka, akamwambia baby, kuna dili kubwa, ukiolewa na rafiki yangu tutapata pesa ya kutosha.
Labda safi,
Vipi Martin? Eh.
kama nilivyokuambia kuhusu ile binti, binti mwenyewe ndio huyo hapa, anaitwa Siwema.
Eh. Ah?
Tulia kwanza niwatambulishe.
Eh.
Siwema, huyu hapa ndo yule rafiki yangu nilokuambia nilosomaga naye.
Sawa.
Ndo ambaye anahitaji kuoa. Sasa lengo langu nimewaleta leo hapa muweze kujuana. Huyu Zablon, huyu anaitwa Siwema.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Sasa nilikuwa naomba tuondoke sasa, nimrudishe nyumbani kwao.
Sawa kaka, mimi nina mazungumzo naye kidogo, basi niache kama dakika 5 hivi niongee naye. Wewe tangulia, mimi nitarudi nyumbani.
Kumwacha sitaweza kwa sababu mimi kule mama yake anaweza kanigombeza nyumbani. Kwa hiyo natakiwa nimrudishe.
Sasa chukua hii basi.
Ndio.
Chukua bidhaa zako yote ya kama vocha nini. Ndio kama hivyo, niachilie basi hata dakika 10 nitamfikisha nyumbani. Kwa hiyo akanipangia mazungumzo hata kidogo niongee naye tufahamiane vizuri.
Umwe kumrudisha sawa?
Sawa, usiwaze kaka, nitampitia ndai kupeleka mpaka kwao.
Wewe usimpeleke kwao. Yeye kuna mahali tu atakwambia mwache.
Okay, sawa.
Haya, Siwema, wewe kurudi sawa?
Sawa.
Usichelewe. Haya jamani. Kwaherini.
Poa kaka.
Bye, bye.
Poa, tuwasiliana basi.
Sawa. Siwema. Wewe kurudi.
Sawa.
Jamani, bye.
Ah, poa.
Bye.
Mambo. Mambo.
Poa.
Mzima uko? Geuka basi huko. Mbona geuka huko pembeni?
Hamna.
Hamna nini? Mbona kama unaniogopa hivi?
Ah ah.
Ila tatizo.
Sijakuogopa.
Tatizo nini?
Sijakuzoea.
Hujanizoea. Basi sawa, ndo kama hivyo ulivyoambiwa na Martin. Nataka kukuoa wewe mke wangu.
Sawa.
Siwazi. Naishi mjini. Nitakutoa huko na kupeleka mjini.
Sawa.
Sawa. Basi hata nikukumbatie kidogo. Nikubali.
Sio kwa leo.
Kwa lini sasa?
Na kwa siku nyingine.
Tamani sikia unachokiongea.
Lakini sio umbali mrefu.
Okay, sawa.
Hata kama amenipa, lakini yule ni mke wangu.
Danganyiki, mwisho kachagua kweli moyoni. Wema hukubali damu kumwagika, upendo ukashinda tamaa ya mali, ukamua kusimama.
Mbona kama anamsaidia kuamka? Unataka uende wapi? Mungu wangu. Mbona kama nampoteza mke wangu hivi hivi nikiwa najionea mbele ya macho yangu. Hizi hela hizi. Mbona kama zinaanza kuwa chungu mapema? Na hapa bado hajaamua. Yeye akienda kukaa naye. Mungu wangu, nimeisha kwa tamaa ya hela. Hapa nawafuata nyuma nyuma mpaka nijue wanaenda wapi.
Niliteseka kabla sija kupata, Moyo ulikuwa na mashimo mengi, sasa nawe umeweka makazi, na kila siku inanipata upya. Kabla ya wewe nilikuwa na mzigo, nikihema nusu, nikianguka chini, lakini ulipokuja karibu yangu, nikajua pumzi na jina lako. Kila nikikuona dunia inasimama, macho yako yananichoma na kunipa amani. Usiniache, moyo wangu bado unakupenda. Kila nikikuona nahisi dunia imesimama. Mapenzi yako yamenifanya niwe tofauti. Baby, wewe ndio sababu ya tabasamu langu. Wewe ndiyo sababu
Kanipiga kofi.
Alikuwa kofi la kweli?
tabasamu
Eh?
La kweli.
langu.
Piga kofi la kweli mkeo.
Hata giza likija
Nitamrudishia.
Anakaje?
sitaogopa,
Nitamrudishia.
Utamrudishia kofi?
Nitamrudishia. Wewe nalita kofi la kweli lose.
maana wewe mwanga wa maisha yangu.
Kampiga kofi la kweli. Ona mpaka alikuwa mwekundu jamani, jamani. Pole ndio ukubwa huo.
Ukiniita kwa sauti yako ya pole,
Amekuwa mwekundu. Yule mwingine huyu hapa anapigwa picha. Yule ni picha yake.
mimi hurudi kama nyumbani.
Eh, haya piga picha nione. Piga picha tayari.
Nimepata nguvu kwenye mikono yangu, nimetajabuta kwenye macho yako. Ukiwa karibu baridi inapotea, na moyo wangu unapata sauti. Kila nikikuona dunia inasimama, macho yako yananichoma na kunipa amani. Usiniache, moyo wangu bado unakupenda. Kila nikikuona nahisi dunia imesimama. Mapenzi yako yamenifanya niwe tofauti. Baby, wewe ndio sababu ya tabasamu langu. Wewe ndiyo sababu ya tabasamu langu. Ukishika mkono wangu siwachie, maana bila wewe moyo unaumia. Nitaimba jina lako taratibu, hata ukimya ukija kati yetu. Usiniache, moyo wangu bado unakupenda.